Yes, as you know, ladies and gentlemen, brothers and sisters, karibu sana katika ulimwengu wa kuweza kutazama kile ambacho kinaendelea katika michezo. Mimi naitwa official PMTZ_itsPM, ni follow pale Instagram kwa jina hilo @itsPM, ni follow pale na unyama wote wa kimichezo pamoja na burudani utaendelea kuupata, lakini pia taarifa mbalimbali za kimichezo nazo pia zitakuwa zikiambatana na wewe sako kwa bako kuweza kuhakikisha unafahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. By the way, leo mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao ulikuwa unachezwa pale Guantanamo Bay katika dimba la New Amaan Complex umemalizika na matokeo ndio hayo hayo ambayo umeyasikia kitani kwako kwamba wananchi wameshindwa kuweza kuondoka na alama tatu muhimu na kuweza kuondoka na alama moja na jumla kuweza kufikisha alama tano katika kundi lake ambalo analipambania, kundi ambalo yupo yeye, lakini pia wapo AS FAR Rabat na yupo pia JS Kabylie ambaye anapambana naye siku kadhaa zijazo. Sasa ngoja nikufahamishe kile ambacho kinaendelea, lakini pia nitakufahamisha kile ambacho ameweza kukizungumza au kuweza kukiandika Ali Shaban Kamwe ambaye ni afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Dar es Young Africans. So nipite kwa mchambuzi George Job ambaye amekuwa akichambua pale Wasafi, ameweza kuandika hivi: matokeo halisi kwa pande zote mbili, hakuna upande uliotengeneza nafasi za kutosha kushinda mchezo. Timu zimecheza kwa tahadhari na umakini zaidi. Nadhani kila upande ulikuwa na hesabu ya pointi moja. Kwa Al Ahly pointi ya ugenini ina maana kubwa kwenye hesabu zao, lakini kwa Yanga unapocheza na kigogo wa kundi mechi mbili mtawalia, unachokiangalia ni kutopoteza pointi zote sita, kwa sababu zinaweza kubadili kabisa mwelekeo wako. Yanga wangeweza kufanya vizuri zaidi kwenye lile goli kwa sababu ishara tayari zilionekana kona mbili kabla ya hiyo iliyozaa goli zote ziliwekwa na mwamba wa mwisho, na ndipo walipokuja kuwajaza watu. So huo ndio uchambuzi ambao ameweza kuandika George Job. Lakini James Samuel naye pia ameweza kusema hivi: shilingi imesimama pale New Amaan, Al Ahly ametanguliza mguu mmoja ya robo fainali. Yanga Afrika mechi mbili zilizobakia ni kufa na kupona. Senal mna la kujifunza hapa mkielekea mechi yenu na Leeds. So kitu kingine ambacho kimekuja kufuata hapa, kuna hichi ambacho ameweza kukiandika Farhan Kiham: Big ila Big anazingua sana, anakaba huku anasinzia. Wanangu hao Red Devils hawana baya, wanangu Matiro wilaya wadogo wadogo, miaka 20 ya kuzaliwa. So ngoja nikupitishe kwenye kile ambacho ameweza kukiandika Ali Shaban Kamwe baada ya dakika 90 kuweza kumalizika. Ali Kamwe ambaye tumemshuhudia pale jukwani akiwa anapiga dua nyingi na kuweza kuandika vitu kadha wa kadha. Kwanza kabisa kwenye posti yake ya kuelekea mchezo huu ambayo ina zaidi ya likes 16.6 na comments zaidi ya 916, repost zaidi ya 217 na watu walioshare zaidi ya 44, ameweza kuandika hivi: tunakwenda kwenye dakika 90 ngumu leo. Tunacheza na moja ya timu ngumu katika kundi letu, lakini imani yetu ni kwamba tutashinda mchezo huu insha Allah. Tuko kwenye ardhi ya nyumbani, tuna quality ya kutosha kwenye squad yetu. Jitihada zao kwa kiwango cha juu mno ndio silaha yetu ya kuondoka na pointi tatu leo. Tuseme amen wananchi. So hiyo ndo ambayo ameweza kuiandika Ali Shaban Kamwe kwenye kuelekea mchezo huu ambapo aliposti kile kikosi ambacho kilikuwa kinaenda kushuka dimbani hii leo. Lakini baada ya dakika 90 kuweza kumalizika, ameweza kuposti posta ya kuonyesha dakika 90 za mchezo zimekamilika na kuandika hivi: Alhamdulillah, tumepata pointi muhimu sana. Akamaliza na emoji ya kuweza kushukuru. Posti ambayo ina comments zaidi ya 812, likes zaidi ya 8132 na kila mtu ameweza kuandika mambo yake. Matokeo mazuri sana hii, tunavuka kundi, hakika bado safari inaendelea. Mwingine amekuja kuandika njia bado nyeupe sana kwa mpira huu, hao wengine watakufa wote. Likes za Baka hapa. FAR Rabat akifunga leo, hiyo point haina umuhimu tena, mshani kwanza. Mwingine akaja kuandika Boka ametukosti Shabalala kwenye his big games anastahili kuanza, naomba Boka habaki huko huko. Mwingine nyuma mwiko au upuuzi huu, kocha hamna kitu anakosea kupanga vikosi. Beki wa kulia sio asili yake, alafu upo nyumbani unaenda kulinda na kuogopa kujilinda. Mwingine akaja kuandika bahari haikai na uchafu mam.
Boka akaandika, kuna neno ameweza kuliandika hapa kwenda kwa Boka. Kipindi cha pili tumecheza hovyo na sabu za hovyo, hasa kumuingiza Dube. Imagine mtu anakufa 0-5. Mwingine akaandika Yanga ni underdog. Mwingine akaandika mleteni upanga alafu mnitafutie Boka alafu mtoke nduki, roho imeniuma. So wengi hapa wanaonekana pia kuendelea kumlaumu Chadrack Boka licha ya kuweza kuonyesha kwamba amekuwa na kiwango bora kwenye michezo iliyopita, lakini ndio hivyo, tusubiri tuone kitu gani ambacho kitatokea kwenye dirisha kubwa, ila hata mimi pia naiona nafasi yake kuendelea kusalia kwenye kikosi cha wananchi ikiwa ni ngumu kweli kweli. Till next time, it's PM Short.